Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 45. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo kuna mzee aliingia kwenye gari ambalo mimi nilikuwemo. Alikuwa anatazama sana mzee yule. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 45. Alisimama kabisa akinitazama kama aliyekuwa anaangalia kitu usoni mwangu. Nilipokumbuka kwamba nilikuwa nafuatiliwa na majini nikajistukia nikistuka, na ghafla mapigo ya moyo yakaenda kwa kasi sana. Babu akanipita. Niligeuka kumtazama hadi alipopotea kwenye uono wa macho yangu mara baada ya kuketi. Amani ya moyo ilitoweka kabisa. Nilitamani nishuke lakini haikuwezekana. Muda mchache baadaye gari ikaanza kutoka kwenye stendi hiyo kuja, kwa siti nyingi za gari hiyo zilikuwa wazi, ikiwemo siti ya pembeni nilipokuwa nimeketi. Ikafanikiwa kutoka na kuingia kwenye barabara kuu. Safari ikaanza huku ikinogeshwa kwa video za muziki zilizokuwa zinaonyeshwa kwenye runinga chache zilizokuwa ndani ya gari hiyo. Mara baada ya mwendo mrefu, hatimaye gari niliyopanda ilifanikiwa kufika Mombo. Ni sehemu ambayo basi nyingi zinazoelekea Moshi au Arusha husimama kwa ajili ya abiria wake kupata chochote kitu. Gari iliingia kwenye moja kati ya hoteli na kisha kupaki. Sauti ya mmoja kati ya wahudumu wa gari ile ikasikika kupitia spika za gari hilo. Ilikuwa inatutangazia abiria kwamba tuna dakika 10 tu za kupata chakula na kumaliza haja zote. Abiria karibu wote nikiwemo mimi tukaianza foleni kuelekea mlango wa basi hilo. Nilizipiga hatua mdogo mdogo nikielekea sehemu ya chakula, lakini kabla sijafanya maamuzi ya kufuata chakula hicho, niliamua kuingia maliwatoni kwa ajili ya kutoa haja ndogo. Nilifika na kusimama kwenye sehemu moja iliyokuwa wazi kuwekea haja hiyo, huku zingine zilikuwa zimetawaliwa na watu waliokuwa wakipata huduma ile. Nikaanza kujisaidia mara baada ya kukichomoa kinyambolelo changu. Wakati nilikuwa najisaidia, mtu aliyekuwa akijisaidia kwa kusimama upande wangu wa kulia akatoka, lakini wakati ule ule akajisogeza mwingine. Kipindi namaliza na kujikunguta tayari kwa kumrudisha jamaa yangu ndani ya zipu ya suruali yangu, nilisikia sauti ikiniita kutoka upande wangu wa kulia. Kijana. Niligeuza shingo kumtazama mtu yule. Ndipo nilikutana na yule babu aliyekuwa ananishangaa kipindi anaingia ndani ya gari. Akanitazama na kisha kutabasamu. Hapo ndipo niligundua kwamba ana chongo katika jicho lake moja. Mapigo ya moyo yakaanza kunidunda kwa kasi sana. Kama hutojali, naomba nafasi ya kuzungumza na wewe. Alizungumza vile akiwa anamalizia kufunga zipu ya suruali yake mara baada ya kurudisha dhakali yake ndani mle. Sikuwa na la kuzungumza zaidi ya kumshangaa tu, huku nikiwa nafikiria ni jambo lipi alilokuwa anahitaji kuzungumza na mimi. Nilikuwa nashangaa. Akaanza kuzipiga hatua kutoka eneo hilo huku neno nifuate likifuata kichwani mwake. Nikageuka kumtazama. Nilibaki nimegandisha macho kumtazama mzee yule aliyekuwa anatembea kwa kuchumbagia. Alikuwa anachechemea kwa kuburuza mguu wake mmoja huku bega lake moja kalishusha chini zaidi ya bega jingine. Oya, kama umemaliza unapisha basi. Sasa mambo gani hayo ya kuganda wakati unajua kuna foleni? Au unapaka poda mzee? Mtu aliyekuwa anahitaji kuingia eneo hilo akazungumza. Nikaanza kuzipiga hatua kumfuata yule babu. Nilizipiga hatua huko kichwani nikiwa na mawazo lukuki juu ya ujio wa babu yule nisiyokuwa namjua. Nilikuwa nafikiria tu. Nikamfikia, akageuza uso kunitazama. Umeshakula? Akanitupia swali hilo. Hapana, bado. Basi kanunue chakula pamoja na changu pia na kusubiri ndani ya gari. Alizungumza vile ule babu akaniacha nimesimama huku yeye akipiga hatua kuelekea kwenye gari. Nilishangaa sana oda yake ile kwa sababu hakuwa amenipa kiasi chochote cha pesa. Nikaingiza mkono mfukoni kuangalia kiasi nilichokuwa nimebakiwa nacho. Nilipotoa niliona kwamba kiasi hicho kilichobaki bado kilikuwa ni kingi. Nikazirudisha mfukoni na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mahali kilipokuwa kinapatikana chakula. Sikujua alikuwa anatumia chakula gani, lakini nikamchukulia kile ambacho nilikuwa nimechukua mimi pia. Wakati nilikuwa nahudumiwa nilisikia tangazo kutoka hotelini kwamba gari nililokuwa nimekuja nalo linahimiza abiria zake warejee kwenye gari. Nikachukua chakula nilichokuwa nimeagiza na kurejea kwenye gari. Niliingia ndani ya gari na kisha kuzipiga hatua kuifuata siti ambayo nilikuwa nimekaa. Macho yangu yalipotua kwenye siti ya pembeni yangu, Nilimkuta yule babu akiwa ameketi pale. Niliganda kidogo nikiwa na sita kuendelea na safari, lakini baadaye nikaamua tu nikamilishe safari yangu. Nikafika na kisha kupita dirishani mara baada ya kunipisha. Nikaketi, nikampatia chakula, akapokea. Asante. Ukimya ulifuata mara baada ya neno hilo kutoka kinywani mwa babu yule. Mara baada ya muda kidogo kupita, yule babu akaanza kuzungumza. Kijana, nashukuru sana, maana nilikuwa sina hata pesa hapa. Babu alizungumza huku akiwa anaramba vidole vyake kwa fujo sambamba na kupiga mbori ndefu baada ya kumaliza chakula kile ambacho nilikuwa nimempatia. Nilimwangalia tu huku moyoni nikiwa najiuliza, ina maana chanzo cha yote ni njaa yake? Nilikuwa sijapata majibu. Akatupa uchafu kwenye kikapu cha uchafu, nami nilipomaliza nikatupa uchafu pia mle mle mle. Kijana, babu akaniita. Nikageuza shingo kumtazama. Hivyo unajiona kwamba uko kawaida? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.